Karibu mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemtangaza meneja wake wa kampeni Susan Summerall Wiles kuwa mtendaji mkuu katika ikulu ya White House. Trump ameyasema hayo katika taarifa yake ya kwamba Wiles alimsaidia sana kufikia ushindi mkubwa zaidi wa kisiasa katika historia ya Marekani. Huyo wa ngazi ya juu ana jukumu muhimu katika utawala wa kila rais. Kimsingi wanatumika kama meneja wa ikulu ya White House na wana jukumu la kuwaajiri wafanyakazi wa rais, pia kuwaongoza watumishi kupitia ofisi ya rais na kusimamia shughuli zote za kila siku zinazofanywa na wafanyakazi. Pia wanawashauri marais kuhusu masuala ya sera, wana wajibu wa kuongoza na kusimamia maendeleo ya sera. Kulingana na kambi ya Trump, Wiles atakuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika nafasi hiyo. Susie Wiles anaelezwa kama ni mshirika wa kisiasa anayeogopwa sana zaidi na aliyejulikana sana Marekani na vyombo vya habari nchini humo. Katika mahojiano ya nadra na Politico mwezi Aprili, alieleza jinsi alivyotoka katika asili ya kitamaduni na katika kazi yake mapema mambo ambayo kama adabu yalikuwa muhimu na kulikuwa na kiwango kinachotarajiwa kwake cha ustaarabu, na kama hivyo inafahamika kuwa chama cha Republican cha leo ni tofauti. Susan alisema kuna mabadiliko ambayo lazima tuishi nayo ili tuweze kufanya mambo tunayojaribu kuyafanya, lakini watu wanajua kuwa mimi ni mtu thabiti na nina matumaini mengi, wanajua hilo. Tunaendelea kuona hisia kutoka kwa Donald Trump kumtangaza mshauri wake. Tunaendelea kuona hisia za wana Republican baada ya kuona Donald Trump kutangaza kuwa mshauri wake mkuu wa kampeni Susie Wiles ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa ikulu ya White House. Naye Senator Rick Scott ambaye alikuwa bosi wa Wiles aliposimamia kampeni yake ya mafanikio ya ugavana wa Florida mwaka 2010 anamuita kiongozi wa kweli, mshauri na anayeaminika sana na mwanambinu mahiri. Na huku macho na masikio ya watu wengi yakisubiri kusikia timu nyingine ya Trump itakuwaje atakapoingia madarakani. Na hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Jina langu Anna Albert. Kwa heri.